Sasa unanuna nini au unadhani hata mimi napenda? Sio hivyo, siku ambayo Mungu atatujalia tutaweza kupata na maisha yatakuwa mazuri kabisa. Ngoma ambayo ameitoa Mbosso, jina lake inaitwa, ni jina zuri kabisa ambalo liko kitofauti, nasema kwamba haijakaa sawa, yani haijakaa sawa kabisa. Na hii ngoma Mbosso kaitoa, lakini alitoa siku nyingi ambazo zimepita, lakini video yake ndio imetoka siku ya leo ambayo ni Juni 4, 2020. Ni ngoma fulani ambayo inaelezea maisha halisia ya wale watu wapambanaji ambao kila siku wanajitahidi kufight usiku na mchana ili mradi tu wapate riziki na wapenzi wao. Sasa unajua sometimes unaweza ukatafuta, unarudi nyumbani unakuta hamna hata kitu cha kula, alafu unamwambia mpenzi wako usinune, ipo siku Mola ambayo atatujalia na maisha yatakuwa mazuri. Na hii nyimbo Mbosso katumia lugha ya Kiswahili na akaongea uhalisia kabisa ya wale watu ambao wanatafuta kimaisha. Namaanisha watu ambao wanafight usiku na mchana ili mradi tu wapate japo tonge au wapate japo riziki ya kila siku. Sasa Mbosso katika hii nyimbo, vitu ambavyo amepatia sana, namaanisha kwamba mazingira na jinsi ambavyo ameimba vinaendana kabisa. Ni mtu ambaye anakaa chumba kimoja lakini anafanya kazi ya kutengeneza majiko haya, majiko ya mkaa ambayo Watanzania wengi mnatumia. Unajua watu wanatumia gesi, lakini Watanzania wengi sana tunatumia majiko ya mkaa. Lakini yeye ndio alikuwa ni fundi wa majiko ya mkaa ambapo kacheza kwenye hii video. Yani tunazungumzia swala zima la video creativity. Lakini pia Mbosso kapatia sana zaidi pale ambapo anaonyesha kwamba kila siku tunakula ugali mlenda na mlenda unaonyeshwa pale, lakini ipo siku tutakula nyama, tutaishi maisha mazuri na makeup utapaka, tuvumilia. Lakini pia inaonyesha kwamba yupo na mwanamke ambaye anajua shida na mwanamke ambaye anakupenda wewe kama wewe. Unajua sometimes unaweza kuwa na mwanamke lakini akawa anapenda labda kipaji chako lakini hakupendi wewe kama wewe. Lakini huyu mwanamke ambaye anavumilia ile maisha ambayo yupo naye na ameridhika nayo na anaamini kwamba ipo siku ambayo haijui jina gani hiyo siku, Jumatatu, Jumanne au Jumamosi, Jumapili, Mungu atawajalia. Wanaonyesha mazingira kama hayo hapo. Lakini ngoma of course ambayo ni nzuri na ngoma ambayo inagusa hisia za watu. So kama una mpenzi ambaye anakupenda na upo katika maisha magumu, ukimsikilizisha hii nyimbo na jua kwamba ipo siku atakuelewa na atakuwa nakupenda zaidi, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina reflect maisha rasmi kabisa. Na nyimbo kama hii hapa, kama ile nyimbo ambayo imefanya Mr. P, kama unajua, anasema if I don't get today I'll get up tomorrow. Umeona bana, usiniache mimi. Sawa. Lakini baadaye mwanamke alishindwa kuvumilia akamwacha, lakini baadaye mshikaji akatusua, mwanamke akataka kurudi tena, ikawa impossible, muda ushapita. Sasa hii nyimbo inaelezea maisha halisia ya mwanamke ambaye anavumilia na mwanaume ambaye anatafuta. Anamwambia muda mwingine narudi, nimechoka, najua kuna watu wamenivuruga kwenye kutafuta, sijapata kitu chochote, lakini nakuja na hasira, univumilie. Lakini pia muda mwingine nikikosea, usiongee kwa majirani, niite ndani niambie mume wangu 1 2 3 umekosea. Ndivyo ambavyo inahitajika kuishi katika mazingira. Sasa hivi nataka tujaribu kuangalia kitu ambacho kinaitwa reaction ya watu, wamereact vipi baada ya kusikiliza hii ngoma ya Mbosso. Sasa kuna jamaa ambaye anaitwa Steve Munisi amesema kwamba mimi ndo wa kwanza kucomment hapo. Lakini kuna mwingine amesema Photo Studio anasema kwamba the best real bongorist in Africa, Mbosso Khan. Sawa, lakini pia kuna mdada mwingine hapa ambaye anaitwa Julia amesema Mbosso, I love this song. Aya, likes kwa Mbosso, kisha chungulieni kule kwangu pia kusupport, shukrani sana. Lakini pia kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Street King. Hey, amesema kama unampenda Mbosso from Kenya piga like tukisongesha. Lakini kuna DM kasema kwamba kama ulikuwa unasubiri hii ngoma kama mimi, gonga like WCB for life. Lakini kuna jamaa ambaye anaitwa Deno Kadogo kasema this is why Mbosso so be loved in Kenya, like hapa kwa Mbosso. Lakini Ahmed Seif amesema nini? Wanaangalia huku wanasoma comment kama mimi, wapi like zenu? Umeona bana. Lakini kuna Eric Davido kasema from Nairobi to Dar, Mbosso is the best Africa hot shot at the moment. Lakini kuna mwingine anaitwa Hedi kasema so love the song from Australia, we love you Mbosso. Lakini kuna mwingine anaitwa Kennedy anasema wow, kali sana, you never disappointing me. Umeona bana. Lakini kuna jamaa anasema anaitwa Haba anasema iki ndiko Kenny mi anamzidi Hanscana, japokuwa yeye kampa somo. Mungu amjalie sana Kenny kwa ubunifu mkubwa sana. Kwa anasema kwamba Kenny anamzidi Hanscana, japokuwa Hanscana alimpa baadhi ya maujanja yeye Kenny. Lakini kuna jamaa anasema first boy viewer from Kenya, napenda sana Mbosso, right zangu hizo hapo, nakubali. Lakini kuna mwingine anasema Yozero TZ anasema da, wa kwanza leo. Lakini mwingine anasema da, Mbosso never disappointing me, this boy is our future big star. Huyu jamaa anaitwa DB Mine. Lakini kuna Alphonse Alpha anasema all the way from Canada, we love you Mbosso, you are the best. Lakini kuna huyu jamaa ambaye anasema anaitwa Moses akasema first person to watch always on your YouTube channel, your song touches my heart and build my heart, thanks for this brother. Huyu jamaa anaitwa Moses. Lakini kuna huyu anaitwa Festo anasema aliyeuona ule mlenda gonga like hapo. Kuna mlenda ambaye nilikwambia mara ya kwanza kwamba anasema kwamba hii mirenda na ugali ipo siku utakula nyama. Kwa hiyo mlenda ulionyeshwa pale na mimi nilikwambia mara ya kwanza, na huyu jamaa anasema aliyoona ule mlenda agonge like. Na mlenda unajua ni majani ya maboga ukichanganya na bamia ndio unapata mlenda. Lakini japokuwa wengine wanafanya hivyo, lakini huu mlenda ambao upo kwenye hii video ya Mbosso. Kuna jamaa anaitwa Pizza Mwitu anasema representing Somalia, Mbosso good work bro, I do appreciate your work. Lakini Gabi anasema you are the best Mbosso Khan Mushedede. Lakini Gladys anasema this is a deep man from Kenya, we love you so much. Lakini kuna Cecil Kutwa akasema my all the time favorite crush, more love from 244, shida na dhiki zitakwisha baby, anamwambia mpenzi wake, anamdedicate kupitia huu wimbo wa Mbosso Khan. Lakini kuna jamaa huyu ambaye anaitwa Furaha anasema in my dream I always dream to see Mbosso one day, nikuone japo tu nipige picha na wewe nitafurahi sana. Lakini kuna baadhi ya watu wengi sana wamecomment hapa na wanasema kwamba kila jema lina uvumilivu, na nyimbo hii inaonyesha uvumilivu. Unajua ukiwa uvumilivu katika maisha mambo yanakwenda vizuri. Lakini kuna mwingine anasema nini? Da, I say Mbosso, hivi unawazaga nini kwenye kuandika nyimbo zako? Jamaa unatisha sana. Mimi natoka Kenya bana, Tanzania is my second home. Huyu jamaa anaitwa Elsia Otieno. Lakini Ambwila anasema this guy is something, can't get tired of it. Siwezi kumchoka kumsikiliza Mbosso Khan. Of course I'm from 254 Kenya. Lakini pia Super Bear anasema da, nani mwingine alitamani kuona video hii ya Mbosso Khan? Gonga like hapa alafu tutembee pamoja. Huyu anaitwa Super Bero. Lakini pia Caron Irene anasema like before listening, never disappointing, Mbosso Khan Mushedede, you are the best. Lakini huyu jamaa anasema anaitwa Sebastian Festo anasema nakuelewa sana Mbosso from South Africa, keep on going mzee, nipo huku lakini mimi ni Mtanzania, japokuwa Tanzania nasikiza sana muziki wako. Johnny Brand anasema kwamba our African king of rap music ni Mbosso. Jamaa anasema kwamba msanii pekee ambaye anajua nyimbo za mapenzi ni Mbosso. Haya, Mwaguru Rice anasema kwamba amazing song on fire, big shout out from plus 244 Kenya. Huyu Swakwa anasema kwamba never disappointing mob from Mombasa 001. Bana, umetisha sana Mbosso Khan Mshedede. Lakini pia huyu jamaa anaitwa Dangote Bita Ren anasema jamani, Team WCB mko wapi? Nataka like 10 zinazonitosha tu, itakuwa poa kabisa kwenye hii comment yangu. Lakini Isaiah Oscar anasema tunaosikiliza huku tusiosomaga comment tujuane, sisi tunasikiliza tu comment, hatuna haja nazo. Lakini pia Amiri Aruna anasema da, huo ujumbe kama umenitungia mimi, da, umenigusa moyo wangu sana. Shout out kwa you my brother Mbosso Khan. Lakini huyu Fu Sele kasema show kwa promise, I love you, I see my baby, my beautiful lady. This song from Mbosso Khan is dedicating to you all the time. Liban anasema kwamba wa kwanza kutoka Kenya, Mbosso, king of romantic. We love you so much from Tanzania. Umeona bana, lakini pia jamaa anasema in Kenya love. Unajua kwamba Wakenya na sisi kama ni watu ambao wanaangalia sana hizi video zetu. Huyu mwingine anaitwa Caroline Kibibi anasema much love from Mbosso from Kenya. Hit like for this amazing talent. Lakini pia kuna huyu Mpoki Alberto anasema nakubali, hashtag kaweka pale. Lakini Harmonize Bazenga anasema Mbosso Khan for dunia, never disappointing, thanks for the message my brother, we do appreciating you.
Lakini kuna huyu William anasema mzee wa misemo mshedede big it's very rich, nakubali. Lakini hayo ni maoni ya wadau na reaction ya wadau baada ya kutoka hii nyimbo Mbosso Khan. So mimi naitwa Shadi Rom, Mr Confidence. Cha msingi endelea kusubscribe, kushare, like na comment, lakini pia usahau tu kuturn on notification ili kupata habari zote ambazo zipo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. So nyimbo inaitwa Haijakaa Sawa, imefanywa na Mbosso na imekuwa directed by Director Kenny kutoka Zoom Production. So shout out to you ambao unachukua time yako kutusikiliza na kupata info mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Till next time tukutane.